Tumeitana na tumekaa sisi kama viongozi wa kiroho mkoa wa Dar es Salaam, na ni viongozi nguri hapa, ukiangalia ni watu wakubwa wazito, sio viongozi wa wadogo wadogo. Hapa tuna baba ni mtu mzima, ametumika katika nchi hii kwa muda mrefu katika kujenga mwili wa Kristo, Dr. Mzee Vernon Fernandes, mwasisi wa makanisa ya Agape duniani kote. Lakini huyu pia sio mdogo, mzee David Mwasota ni askofu mkuu wa Nayoth na amekuwa katibu mkuu wa baraza la CPCT Tanzania. Kwa hiyo si tunapozungumzia kumwombea rais ni vitu vizito, lakini ukiangalia hapa ni baba ambaye ni mtu mzito katika nchi hii. Amesimamia haki, wokovu na Ukristo katika taifa na amekuwa katika amani kwa muda mrefu. Lakini bado mama amesema mambo makubwa sana, na tuna watu wengine wataendelea kuzungumza hapa nyuma. Lakini bado prophet ni mtu mkubwa sana, amekuwa ni sauti katika nchi hii, mambo makubwa. Lakini tuna mwakilishi wa Askofu Mafuja, askofu kanisa la AIC, kanisa lenye heshima katika taifa. Ndugu zangu, tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote, ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri cha kuelekea uchaguzi wetu, kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo, wanahitaji sala na si vinginevyo. Lakini pia unaweza kuona taifa la Tanzania limekuwa kitovu cha amani. Juzi juzi tu tumetangaziwa kwamba vijana wetu maskari wawili wanajeshi wa JWTZ wamekufa huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani na kupigania Wakongo ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu.
Naitwa Bishop Helen Tusime, kiongozi wa makanisa ya Divine Hope International Church. Kwa niaba ya neema ambayo Mungu ametupatia, tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mama kwa Mungu kumwamini katika nafasi ambayo ameitumikia na atakayoitumikia, kwa sababu tunachojua kwamba uongozi unatoka kwa Mungu. Na kusudio letu kubwa kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Pamoja na kuomba kwa ajili ya mama, tuko hapa kuliombea taifa, tuko hapa kumwombea kila kiongozi. Lakini mstari wa pili Biblia inasema kwamba kwa ajili ya falme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika hatua yote ya ustahivu. Ni maombi yetu kama wachungaji, kama maaskofu, kwamba bado tutaendelea kuomba kwa ajili ya nchi, na tutaendelea kuomba kwa ajili ya mama, na tutaendelea kuomba kwa ajili ya taifa. Na maombi ni akiba. Mama, kanisa liko nyuma linakuombea na mbingu imekuchagua, na tunaendelea kusema Mungu akutunze, na kila kiongozi Mungu amtunze, aende kufanya kazi kwa kadri ya neema ambayo Mungu amempatia. Kwa niaba ya kanisa la Kristo na msingi ambayo ni Kristo, nasema shalom kwa dunia yote. Shalom.
Jina langu ni Askofu Allen Siso wa kanisa la Methodist Tanzania, ni askofu wa jimbo hili la Dar es Salaam, lakini pia ni katibu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania. Nimeungana na viongozi wenzangu wa madhehebu tofauti tofauti, maaskofu, mitume, manabii na wachungaji, kwa umoja wetu. Hii ni sauti ya kanisa. Awali ya yote tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaiona kazi yake, tunauona moyo wake na upendo wake kwa taifa hili.
Na tunamshukuru sana kwa sababu ameyaondoa mashaka ya wengi wakati anakabidhiwa nchi hii. Lakini mpaka sasa tunamshangaa Mungu kwa namna ambavyo amempa hekima, maarifa na uwezo mkubwa, si kwa ajili ya Tanzania tu, Afrika na ulimwengu mzima. Ni juzi tu tumeshuhudia mkutano mkubwa wa viongozi wengi wa bara la Afrika wakija Tanzania. Ni kwa sababu tu ya uongozi thabiti ulioonyeshwa na kiongozi wetu huyu mahiri. Kama kanisa tuna kila sababu za kumpongeza. Kama kanisa tuna kila sababu za kumuombea. Ni ukweli usiofichika, tunatamani mtu wa namna hii katika taifa hili la Tanzania. Yusufu kule Misri alipoonekana kwamba ana roho wa Mungu ndani yake, hata mfalme akasema tumpate wapi mtu kama huyu? Ni vyema hata Tanzania tukisema tumpate wapi mtu kama huyu. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili yake, na kwa sababu hiyo tumekubaliana kama viongozi wa kiroho. Tumekubaliana tarehe 22 mwezi huu wa pili, na naamini waandishi wa habari mtatusaidia sana kuliweka jambo hili na hata katika viwanja ambavyo vimekubaliwa, ili tukutane kama Watanzania. Na mimi niwaalike sana watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninaamini maombi haya watu wanayatamani hata wa mikoa mingine, lakini sisi tulioko Dar es Salaam tarehe 22 tukutane katika uwanja ambao tutausikia kwamba na maombi yetu, iwe ni uwanja wa Taifa, iwe ni uwanja wowote, lakini sikiliza wapi tunakutana kwa ajili ya maombi haya maalum ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado yuko madarakani, na tunaomba pia kazi hii kwa kauli mbiu yake, kazi iendelee, iendelee na Watanzania wafurahie kukaa katika nchi yao hii yenye amani na utulivu.
Naitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, kiongozi wa huduma ya Fresh Spring Fellowship almaarufu kama Ngome ya Yesu Kristo. Mimi nami nitakuwepo siku hiyo ya tarehe 22 mwezi huu wa pili katika siku hii maalumu ya kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na kuliombea taifa letu, na ningependa kuwakaribisha watu wote wa dini zote tuungane kwa pamoja, wachungaji kwa maaskofu, manabii kwa mitume, ili tuweze kuliombea taifa letu kwa pamoja na pia kuwaombea viongozi wetu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu. Siku hiyo itakuwa ni siku ambayo ni kubwa, itakuwa na waimbaji mbalimbali, lakini pia bila kukosea kutakuwepo pia na chakula ambacho kitakuwa ni cha baraka na uponyaji na ufungulivu kwa watu wote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote siku hiyo ili tuweze kumwomba Mungu kwa pamoja kwa ajili ya ustawi na hatima ya taifa letu.
Mimi naitwa Minister Moki na ni mwangalizi wa kanisa la Heart of Worship Ministry. Nataka nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya kuomba, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya ngwe ambayo mama alipokea na amefanya vitu vizuri sana. Tuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuvifanya tukiwa tunamaliza msimu na tukiwa tunaanza msimu. Cha kwanza tunapaswa kuomba bila kukoma. Cha pili tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya namna ambavyo ametutunza. Kwa hiyo tarehe 22 tutakuwepo pale uwanja wa Taifa kama ambavyo baba zangu na mama amesema, tutakuwepo pale kumwambia Mungu asante, tutakuwepo pale kwa ajili ya kumshangilia, tutakuwepo pale kumwambia tuko tayari kwa ajili ya ngwe nyingine. Kwa hivyo yoyote unaisikia sauti hii, iwe ni mama, baba au mtoto, we would love to have you there, na tuna uhakika kwamba Mungu atatutumia wote kwa pamoja.
La Mungu linasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, nitawasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kuna umuhimu sana wa kuombea taifa kama wananchi. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakilalamika kwa habari ya uongozi wa kitaifa, wamekuwa wakilalamika kwa habari ya mambo mbalimbali katika nchi. Ili mambo yaweze kukaa sawa, kuna umuhimu wa kukutanika kwa pamoja na kumwita Mungu wetu ili aweze kuingilia kati katikati ya mambo ambayo tunaona kwamba ni mazito katika taifa, mambo ambayo hayawezekani, mambo ambayo ni magumu. Na tunaposimama kwa pamoja na kuomba, Ndipo Mungu anaposhuka na kufanya jambo kubwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo nipende sana kualika tarehe 22 yeyote aliye na mzigo kwa ajili ya kuombea taifa letu, kuombea viongozi wetu, kwa sababu tumepewa wajibu huo wa kuombea viongozi wetu kwa sababu ndio wanaotuongoza. Kwa hiyo nikualike sana wewe ambaye unasikia habari hii kwamba tarehe 22 uweze kuja pale uwanja wa Taifa kwa ajili ya maombi ya pamoja, kwa ajili ya kuombea nchi yetu ya Tanzania, lakini pia kuombea viongozi wetu, kumwombea rais wetu, kuombea bunge letu, kuombea viongozi wote katika taifa hili.
Kwa majina naitwa Prophet Rolinga, ambacho kirefu chake Prophet Samuel. Tukisoma Biblia yetu tunaona Nabii Samuel ambao wengi tunamfahamu alitoka kwenye tumbo la mtu aliyekuwa Ana baada ya kumlilia Mungu. Biblia inazungumza kwa habari ya Prophet Samuel kwamba taifa la Israeli lilipokuwa lina mfalme likawa linaongozwa kinabii. Wana wa Israeli wakamlilia Samueli, wakamwambia tunataka tupate mfalme katika taifa letu. Na Samueli ikabidi amuombe Mungu, na Mungu akamwambia kwa sababu wanamtaka mfalme, basi omba nami nitakwambia ni nani umtie mafuta kwa ajili ya ufalme wa kuwaongoza wana wa Israeli. Na sisi kama Tanzania tunajua kabisa mwaka 2021 ambapo tuliondokewa na rais wetu mpendwa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Kama Watanzania, nchi iliyumba na kila mmoja, halikuwahi kutokea katika uongozi wowote rais yeyote kufia madarakani. Ilikuwa ni tatizo na changamoto kubwa ya kitaifa iliyotokea kwa mara ya kwanza katika taifa letu. Kwa hiyo kama unavyojua kwamba kitu kinapotokea mara ya kwanza hatuna experience yoyote ya jambo hilo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto na kila Mtanzania alikuwa na hofu kwamba sasa taifa linaendaje. Lakini tunashukuru Mungu kwamba taifa lilimlilia rais wao ambaye alikuwa ameondoka, na Mungu akaona ni vyema kutokana na katiba yetu aliyekuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akachukua nafasi ile. Pia kwa namna isiyo ya kawaida, kiti cha urais ilikuwa pia ni mara ya kwanza kuingia mwanamke, si tu Tanzania, lakini katika nature yetu ya Afrika ni nchi chache sana zimeongozwa na mwanamke. Kwa hiyo alikuwa ni mara ya kwanza kwa East Africa mwanamke. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa tunasema tunavukaje, tunafikaje mpaka muda wa uchaguzi kama hivi leo. Lakini Mungu ameweza kutusaidia, amelibeba taifa katika majonzi na kulileta mpaka hapa tulipofika, na maendeleo kama ulivyo msemo wake, kazi iendelee. Tumeona yakiendelea, tumeona vitu vingi vikiendelea sana. Sio mimi kwa imani yangu na kwa imani ya maaskofu wenzangu tulionao ya Kikristo na Biblia tunayoisoma kama kitabu cha Warumi kinavyosema 13 kwamba itini mamlaka iliyowekwa, maana zote zatoka kwake. Kwa ninaamini katika uongozi wake Mungu ndo aliliongoza taifa hili kuliweka katika utulivu mpaka kufika hapa tulipo 2025 tulionayo. Kwa namna ya kawaida isingekuwa rahisi. Kwa kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuliongoza taifa ambalo lilikuwa kwenye majonzi makubwa, ambalo halijawahi kupokea aina hiyo ya majonzi makubwa. Lakini pia ninaamini kwamba Mungu amekuwa mwema kwetu. Kwa hiyo tunataka kuliombea taifa letu kwenye kipindi hiki cha maombi kwamba Mungu aweze kutusaidia, kusaidia viongozi. Tunaposema tunaombea taifa, tunamwombea Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walioko chini yake, na muda wake unavyoendelea Mungu aliyompa basi aweze kumaliza vizuri na kwa utukufu wa Mungu.